Hakika Tanzania ni sehemu ambayo mitandao ya kijamii inazungumza mengi sana. Ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wana uwezo wa kutype na kufanya vitu vingine pasipo hata kufikiria madhara na athari ambazo wengine watazipata. Ni wazi kabisa kwamba kuna namna ambavyo watu wengi tunaumizwa, lakini wengine wanafurahia. Na baada ya kifo cha mwanamitandao Lemutuz, pia mitandao imezungumza mambo mengi sana. Huwezi amini, ni kama kuna watu walikuwa wanafurahia ama wanasubiria kwa hamu kifo cha huyu mwamba. Sasa miongoni mwa watu hao ambao kwa namna moja ama nyingine wamefurahia kifo cha Lemutuz ni Mange Kimambi, lakini huyu akasababisha kuibuka kwa Kigogo. Ikumbukwe katika kipindi cha utawala wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuna mtu alikuwa maarufu kama Kigogo. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasumbua sana kule Twitter, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaandika mambo mengi sana, lakini wakaibuka vigogo tofauti tofauti. Kuna mmoja anajiita Kigogo wa CCM, yeye akawa ameamua kumwaccuse marehemu, lakini pia Mange Kimambi akashindilia msumari, na tunafahamu Mange kwake ni furaha kifo cha Lemutuz. Natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa, twende sambamba. Ni kipi ambacho amekiibua Kigogo? Kigogo ametoa siri moja ambayo kwa namna moja ama nyingine ni mbaya, si nzuri sana, na sidhani kama watu wengi wanaweza kaifurahia, ingawa siafiki na wala siungi mkono mambo yoyote ambayo wao wameamua kuyafanya. Mange Kimambi ame screenshot tweet ya Kigogo ambayo anasema jengeni nyumba hamtaki. Haya, Lemutuz limeng'ata shuka, msiba haujulikani uko wapi. Hivi kweli jitu lina miaka 65 linakufa, msiba unakuwa kwa babake? Haya, mkafanyie msiba mahotelini mlikokuwa mnapiga mapicha na kula bata. Huo ni ujumbe ambao akaweka mnakula samaki na chips, akacheka. Sasa ni ujumbe ambao akaja akauweka Mange Kimambi, alafu akasema du, nyie kuna watu wana roho ngumu sana, mbona mnamsema hivi marehemu? Kayano hajapenda, akaweka alama ni kama ni kusanifu hivi. Sasa kama unavyojua Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wana fan base kubwa sana na wana ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii, na kwake kifo cha Lemutuz ana interest zake binafsi. Na amepata watu wengi sana ambaye wame comment hapa, japo wengine wamesema sana na ningependa pia iwe funzo kwa watu wengine, lakini wengine wamemuunga mkono. Kwa mfano anasema sikutaka kucheka ila imenibidi tu nicheke. Mwingine anasema Allah nisamee nimecheka. Mwingine anasema sasa nyumba marehemu itamsaidia nini? Membe ana mijumba na anapelekwa vijijini Lindi huko. Nyumba anaiacha Mikocheni. Muhimu furahia maisha, acheni makasiriko. Huyu mwingine anasema dunia tunapita, unajengaje nyumba barabarani? Huyu mwingine anasema hata ukiwa na nyumba, kama una mawasiliano mazuri na mzazi wako, msiba lazima ufanyikiwe kwa mzazi wako. Kufanyika msiba kwa mzazi wake si haina maana kwamba yeye hakuwa na sehemu ya kuishi. Anasema wengine, anasema huyu anasema na kuheshimu sana kama ambavyo ulijitahidi kutunza nidhamu yako katika kifo cha Dr. Mwele, lakini hii sidhani kama hata yeye angekuwa hai angefurahia hiki unachokifanya. Hakika asingefurahishwa na angekuonya usifanye hiki. Kitu unachokifanya ni kosa na si sahihi. Kama unampenda mama yako Mwele, Dr. Mwele uliokuwa unamsema kila mara, let it go, samehe, maisha yaendelee. Huyu akasema Mange, hakika wewe una roho mbaya sana, tena una roho ngumu, wewe sio binadamu kabisa. Hata wewe utakufa na tutakusema hapa hapa Insta mpaka mwanao Keun afadhaike. Ujue haya mambo unayachukulia poa sana, lakini watoto wenu ndio watakaokuja kubeba mizigo yenu, au tutashindwa kukuchamba kwa Kiingereza. Wengine wanasema kwani ni nani aliyejenga nyumba ajitokeze hapa? Kelele nyingi, matibabu yake mlikuwa mnamlipia? Kuweni tu na ustaarabu na familia na wafiwa pia. Huyu mwingine anasema sijafunzwa kumsema marehemu vibaya, hakika hapa sikuungi mkono. Huyu anasema alisema ana kiwanja na majumba 6 vikubwa tu, jamani, Na anaendaga kuangalia kina na kina hati kabisa huwa anaenda kuangalia. Acheni kuzungumza mambo ambayo hamna uhakika nayo. Huyu mwingine anasema ajenge halafu wengine warithi. Tanzania hamna mtoto, hana mtoto hata mmoja, watoto wake wote wako Marekani. Huyu mwingine anasema wewe ni chizi kabisa, dhambi zingine za kuambukizana tu, mmetufanya tucheke wakati hatukuwa na muda wa kucheka. Huyu mwingine anasema moja kati ya vitu ambavyo nimeviona kwako Mange si roho mbaya tu, ila una wivu mpaka na mtu ambaye haoni unachomuonea wivu. Sasa Le Mutuz ameshafariki, unaandika haya yote, atayaona wapi? Au unataka kuwaumiza ndugu jamaa na marafiki? Huyu akasema dada, inatosha, mwache apumzike, kumbuka hata wewe pua yako imetizama chini. Kuna huyu akasema yani wa Afrika tuko so judgmental. Hiyo nyumba hata angekuwa nayo bado angezikwa huko huko tena ndani na kufukiwa nayo. Cha muhimu aliishi maisha yake aliyoyataka yeye na yaliyomfurahisha yeye. Kila mtu aishi apendavyo, afurahie maisha yake anapokuwa hai. Tukikuuliza wewe Mange, una nyumba ngapi Marekani kama sio kuishi kwa kupanga? Au huku Tanzania kuna sehemu umenunua? Acha majungu, bado unaishi. Ponda mali kufa kwaja. Huyu mwingine anasema Le Mutuz alikuwa na nyumba mbili na chanzo cha taarifa ni media yake. Alikuwa na nyumba Kinyerezi, lakini pia na nyumba Mbweni. Acheni ujinga, kama ndo maisha haya sasa kuna haja gani ya kuwafuatilia? Hakika ondoa kitu kinachoitwa public figure, ama pia kujiona ni mwanaharakati kwenye akaunti yako. Hakika wewe si mtu. Mange Kimambi, samani dadangu, ila sometimes jaribu kukumbuka japo muumba wako. Kila nafsi itaonja umauti. Sawa, mlikuwa na ugomvi, lakini mambo ya dunia huwa yanapita. Samehe, muombee, kwa sababu hata wewe hujui dakika moja yako mbeleni itakuwaje. Nikukumbushe na nikupe mfano kwa Lady Jaydee. Alikuwa na ugomvi mzito sana na Ruge Mutahaba, lakini baada ya Ruge kufariki alizika chini ugomvi wao, akaacha tofauti zao zote na akafuta picha zote, kwa maana ya kwamba anaanza upya na amesamehe. Hakuna kitu kinachompa mtu uhuru kama kusamehe. Naamini unajenga chuki na kubeba visasi kwenye moyo wako kwa sababu hujataka kusamehe. Nisamehe, najua unaweza ukanitukana kadri uwezavyo, lakini haimaanishi kwamba utaukwepa ukweli huu, labda usiusome huu ujumbe. Asante. Huu ni ujumbe ambao umepata reply nyingi zaidi. Naona kuna reply zaidi ya 128, inavyoonyesha ni watu wengi sana wamepitia kwenye huu ujumbe. Kwa mfano huyu anasema hakika umenena. Acha tu, hata akikutukana hana tusi jipya, tumeshamzoea. Huyu mwingine anasema ko wewe umekuja kumlecture dada yetu. Huyu mwingine akasema acha wivu au unamuonea wivu dada yetu. Huyu mwingine anasema hakika umenena na naamini Mwenyezi Mungu amesikia. Hapa si kunena tu, bali umeokoa nyoyo za watu wengi sana waliopanga kucheka na kuandika comment za kucheka. Huyu mwingine anasema hili ni funzo kwa wote tuliocheka. Naamini baada ya kusoma hii comment hakuna mtu yoyote atakayecheka tena. Hayo ni maoni na jumbe ambazo watu wengi wameziandika huko Instagram. Nini maoni yako? Acha comment hapa na mimi nitajibu nawe. Hatua TV with you everywhere.